Wengi tunamfahamu kwa jina la Zari the Boss Lady, wengine wanamfahamu kwa jina la Zarina Hassani. Amepata umaarufu sana hapa Tanzania baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi ambayo alipelekea kuzaa watoto wawili na nyota muziki Tanzania DiamondPlatnumz. Zari ameingia kwenye vichwa vya habari na headline baada ya kupata kuzomewa siku ya jana katika Miss Uganda 2019, na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ana trend hivi sasa na ikimuonyesha kwamba Zari the Boss Lady akiwa ameshika microphone akitoa neno mbele ya mamisi na umati mkubwa wa watu kabla ya zomea zomea haijaanza. Unaweza kusema kwamba Zari ameaibika siku ya jana kwenye fainali ya Miss Uganda 2019. Kwenye ukurasa wa Instagram wa moja kati ya watu maarufu sana, page ya udaku hiyo, anaitwa J Maudaku, amesema ukiachana na issue ya kutangaza mshindi, naambiwa kingine Anita Fabiola alimuita Zari the Boss Lady mama, na kwamba mnavyojua tayari Tukinao hataki kuzeesha. Ndio chanzo cha Tukinao kupanic, but Anita ni mdogo kwa Tukinao, yuko under 30. Kumuita Tukinao mama kuna ubaya gani? Ameuliza. Waganda wamezomea. Mesudi Kabaki anashangaa tu. Ni moja kati ya posti ambayo imepostiwa kwenye mtandao wa Instagram wakionyesha hisia zao na furahia. Unajua kufurahi vile ambavyo unajua tena peji zile za udaku na yale ambayo yanaendelea. Lakini ukipita kwenye peji zingine, kwa mfano mtangazaji wa Clouds Diva the Boss ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram mtu mmoja akimuuliza kwamba Diva morning, issue ya Zari vipi, ati kazomewa au kashangiliwa? Diva kaandika waraka mrefu sana akisema morning hajazomewa, afu mie sio issue yoyote ile, I always speak the truth. In short hivi unajua kwamba Anita Fabiola huwa anamwongelea shit as radio host. So alipopanda on stage akawa anataka kujifanya kimbelembele tena, anamtaka akiongea anajifanya ndio host and all that cat fight. Ndio dada yule akamwambia sio sawa, kama wanawake inabidi tupendane. Zari akiongea na akasema sitabadili kauli yangu. Yule dada akasikia akisema this is not the press, yani pale sio pahala pake. Yule akaona hapana, nishakwambia tena nimemaliza, soma wewe majibu, maana yake unaingilia kazi ya jaji. Ndio maana akampa makaratasi ile kibabe, soma. Yule dada yani hakuweza soma kwa sababu haikuwa kazi yake kusoma. Kwa hiyo yote ambayo ukifuatilia kwenye YouTube original video it was fun, ila wabongo tu haters mmepata na kuamkia jamani, wanawake pendaneni. Lo, ameandika mengi sana Diva. Kwenye moja kati ya comment kwenye ukurasa wa Diva, mmoja anaitwa Rami Boy amesema huyu dada sijui amewafanya nini wa Tanzania, sometime mwache, ila jibu ni mti wenye matunda lazima upige mawe. Diva akamwambia sio Watanzania wote, ni wanaumwa ugonjwa wa chuki pekee. Kwa hiyo hiyo ni story kubwa sana leo. Zari the Boss Lady azomewa Uganda kwenye fainali za Miss World. Kipi ambacho kitaendelea? Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Moga's Media ili uwe wa kwanza kupata update ya taarifa zote kubwa zinazojiri duniani.